Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ya leo ya Machi tarehe 16, 2022, na kukaribisha tuweze kupitia habari kubwa magazetini, na bila kupoteza muda basi tuanze na gazeti la Uhuru ambapo nasema Dr. Mwinyi ateta na rais wa Fina, Simba apewa mbinu kuifunga ASEC Mimosas. Gazeti la Raia Mwema linasema sakata la Makonda vs GSM haponi mtu, madiwani 20 Moshi wa mkataa meya, polisi wa kwenye soka, polisi ya uawa kwenye soka. Na Wamachinga nasema uhusiano wa kimataifa chachu Rais Samia kufanya makubwa, ya TCL ya saini mikataba na Posta. Kwanza kabisa niweze kujuza magazeti ya michezo hayatakuwa hapa, nimeyaweka kwenye upande wake. Angalia kwenye video hii maelezo, angalia kwenye maelezo yake utakuta kuna linki ambayo ukibonyeza itakupeleka kwenye magazeti ya michezo. Gazeti la Nipashe, na tunaendelea na gazeti la Nipashe ambayo nasema Rais Samia kuteta na Polepole kirefu zaidi, shabiki alivyouawa vurugu za uwanjani, mshtakiwa dai wakili alimtaka aseme uongo. Gazeti la Majira anasema nchi ipo spidi sahihi, Mwigulu asema asili ya Tanzania kuendelea kumwagiwa mikopo. Tanzania Leo tunasema serikali sekta binafsi kushirikiana miradi ya maji, neno la Samia kwa Polepole Kindamba. Shaka asema utendaji wa Rais Samia waitikisa dunia, mume aua mkewe mtoto kisa gunia 60 za mpunga tu. Yaani gazeti la Jamvi la Habari nasema Posta ATCL sasa ni mikataba biashara. Mwananchi nasema kiama cha wezi fedha za umma. Kamati kuu Chadema kukataa da leo. Shahidi adai alifundishwa kusema uongo. Serikali ilivyoondoa Watanzania Ukraini, usajili mpya ewanza. Haya ni magazeti ya leo kama nilivyokujuza. Magazeti ya michezo, angalia kwenye linki ya maelezo ya video hii utakuta kuna linki ambayo itakupeleka katika magazeti ya michezo ya leo tarehe 16 2022. Nasema sina ziada, jina langu Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe.